Mimi ninaamini kwamba watu wengi wanatamani kujua ni maamuzi gani ambayo Sandra anakwenda kuyachukua baada ya kugundua kwamba yeye ni mjamzito, lakini ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kati ya marafiki hawa wawili, I mean John pamoja na King, kwa sababu tumeona kabisa kwamba hawa watu wanakwenda kuwa wagomvi na King ameweza kupandisha sumu, yani amezidi kumchukia zaidi mtaalam bwana John kwa sababu amegundua kabisa Sandra ni mjamzito na mimba hiyo hapo ni ya John. Sasa tutabiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwenye episode inayofuata, namaanisha kwamba episode ya 61 au 62. Ninafikiri kwamba mtaalam bwana John anakwenda kulea mimba ambayo siyo ya kwake, nikimaanisha mimba ambayo Suzy yuko nayo, kutokana na kwamba suala linalofuata hapo ni ndoa. Lakini pia mtaalam bwana King atakwenda kuchukua nafasi ya John, yani kifupi ni kwamba ile nafasi ambayo John alitakiwa kuwa nayo kwa huyo mtoto ambaye yuko tumboni mwa binti ambaye anaitwa Sandra, Mr. King ndiye ambaye anakwenda kuichukua hiyo nafasi, nikimaanisha kwamba wanataka kufanya mpango ionekane kwamba hiyo mimba ni ya mtaalam bwana King. Kwa hiyo mimi ningeshauri ni bora Sandra angemfuata John na kumweleza ukweli ya kwamba ana mimba yake kuliko hiki kitu ambacho atakwenda kukifanya, yani kuifanya hii mimba ionekane ni ya mtaalam bwana King wakati ni kiumbe ambacho kimepatikana kutokana na kazi aliyoifanya John. Kwa hiyo nafikiri hapa wanakwenda kumnyima mtoto haki ya kuwa na baba halisi, lakini pia wanakwenda kumnyima haki Mr. John ya kuwa na mtoto huyo hapo kwa kitendo ambacho watakwenda kukifanya. Lakini siku zote wanasema kwamba ukweli huwa haujifichi hata siku moja, yani wataficha, lakini kuna siku ukweli utakuja kugundulika. Yani kifupi ni kwamba John atakuja kutambua kwamba Sandra yule mtoto ambaye amemweka tumboni ni mtoto wake mwenyewe. Naam, lakini pia upande wa pili kwa John ambaye anakwenda kulea mtoto ambaye sio wa kwake, nikimaanisha kwamba mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la Suzy. Tunatambua kabisa kwamba kile kiumbe ambacho kiko tumboni mwa Suzy ni kiumbe cha mtaalam bwana King. Sasa King ameongeza hasira kwa mtaalam bwana John kwa sababu anaamini kwamba John amempatia mimba mwanamke wake Suzy, lakini mbaya zaidi amempatia mimba pia binti ambaye anaitwa Sandra, binti ambaye anampenda. Sasa hali hii pia imemfanya King azidi kumshikilia binti ambaye anaitwa Sandra, na kama jinsi ambavyo nilikwisha kukwambia huko awali, nafikiri ule mpango utakwenda kufanyika kwenye episode ya 61 au episode ya 62, nikimaanisha kwamba tukio zima ambalo liliweza kutokea pale, kama jinsi ambavyo tuliweza kuona ni kwamba mtaalamu bwana King alimpeleka Sandra kwa ajili ya kuweza kupata vipimo. Mwisho wa siku ikaja kugundulika kwamba ana ujauzito na hiyo mimba sio ya mtu mwingine bali ni ya mtaalamu bwana John. Sasa angalia jinsi ambavyo marafiki hawa wawili, nikimaanisha kwamba King pamoja na mwenzake John, wanavyokwenda kugombana, kwa sababu kila mtu atakuwa akimchukia mwenzake akiamini kwamba amempatia mimba mwanamke wake. Naam, King atamchukia John kwa sababu ameamini kabisa kwamba John amempa ujauzito Sandra. Mbali na hayo amempa ujauzito Suzy ambaye alikuwa ni mwanamke wake wa zamani. Lakini pia John atakwenda kumchukia King kwa sababu ataamini hapo baadaye ya kwamba ujauzito ambao Sandra yuko nao kwa sasa ni ujauzito wa King, hali ya kwamba sisi tunatambua kabisa kwamba kiumbe ambacho kiko tumboni mwa Sandra ni kiumbe chake mwenyewe Mr. John. Lakini pia nafikiri wengi watakuwa wanajiuliza na wanajaribu kutafakari na kufikiria kwamba huenda Sandra akawa na mpango mwingine wa kuitoa hiyo mimba. Sidhani kama Sandra anaweza akawa na mpango wa kutoa huo ujauzito, kwa sababu ukimwangalia Sandra tu haonekani kuwa ni muuaji wala haonekani kuwa ni mama muhuni. Sidhani kama anaweza kuchukua maamuzi ya kukidhuru hicho kiumbe ambacho kiko tumboni kwake, kwa sababu mama huyu Sandra ana hofu ya Mungu kama jinsi ambavyo anaonekana siku zote. Ni vile tu mambo yamekuwa mengi zaidi kwenye maisha yake yanamchanganya. Sasa tuchukue kapumziko kidogo, halafu baadaye niweze kukupitisha kwenye mambo makuu mengine ambayo yameweza kujiri kwenye episodi hii hapa. Ni mambo ambayo hutakiwi kuyamisi. Kwanza kabisa nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kubonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Mambo jinsi ambavyo yanavyokwenda kwenye upande wa familia ya Suzy pamoja na mama yake anakwenda ndivyo sivyo kabisa, lakini moja kwa moja nafikiri utakuwa umegundua siri ambayo wengi mlikuwa hamuifahamu, ni kwamba huyu mama anang'ang'ania Maisha ya kitajiri ya watoto ambao wana pesa kuhitaji waweze kuoa kwenye familia yake. Hii inamaanisha kwamba huyu mama analia njaa, anataka sehemu ambapo anaweza akapata kaugali, kama jinsi ambavyo uliweza kuyasikiliza mazungumzo yake wakati akiongea na binti ambaye wanamuita Tina, rafiki yake na Suzi, akimtaka aweze kuachana na mtaalam Bwana King. Yani mama anatega kote kote, yani anahitaji kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo kwenye upande wa familia ya John, basi asikose pia kwa King, kwa sababu anaamini pia familia ya King ina kipato kikubwa kidogo, japokuwa akilingani na kipato ambacho familia ya John wanacho. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mama anatafuta mahala penye maslahi, yani anatafuta sehemu ambayo ina fedha ili siku moja asije akalia njaa. Sasa hiki ni kitu ambacho nafikiri ulitakiwa kukifahamu. Lakini je, Tina atakubali ushauri ambao amepewa na mama huyu ya kwamba aachane kabisa na kumfuatilia King? Hapana, sidhani kama Tina anaweza kufanya hivyo, na nafikiri episodi zinazokuja mbele, pindi ambapo mambo yatavurugika kwa King na Sandra, binti nafikiri ataweza kupata hii nafasi ya kuwa na mtaalamu Bwana King, ndoto ya maisha yake. Nafikiri itakuwa hivyo kwenye episodi ambazo zinakuja huko mbele, kwa sababu at the end of the day ni kwamba wanasemaga kwamba Mungu ndiye ambaye anatengeneza jozi za wapendanao. Sasa kama ameumbiwa kuwa na King basi atampata tu, na King kama hajaumbiwa kuwa na Sandra basi hawezi kuwa na Sandra. Sandra kama ameumbiwa kuwa na John basi ataendelea kuwa na John siku zote. Kwa hiyo haya mambo mengine ambayo yanatokea, changamoto nyingine ambazo zinatokea hapa, basi zitaweza kupita. Kwa hiyo nafikiri wanajisumbua kuweza kuharibu maisha ya Sandra kwa mwanaume ambaye anampenda, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga siku zote kwamba wewe unatakiwa kuwa na huyu, wewe hutakiwi kuwa na huyu. Kwa hiyo binadamu asijisumbue hata siku moja. Naam, nikwambie tu kwamba hii hapa ni Ama Films na chao.